Yana
Kaka, samani. Kaka.
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuni.
Unajua, tokea siku zile nilivyokuacha kwenye ile hali pale, nafsi yangu ilikuwa inanisuta sana. Yaani natamani ningerudi, ningekusaidia, ningekupeleka nyumbani, ningekupeleka hata hospitali, lakini wewe ulikataa. Ila nashukuru Mungu nimekutana na wewe tena. Nahisi hata yale majuto yanaweza akaisha.
Yani uwo msaada ambao wewe unasema ulikawa unajutia, uwo ambao wewe unakaona ndogo, ulikawa na maana kubwa kweli kwangu. Yani mimi nilikaona kama vile nimekutana na malaika, mimi na malaika kwa macho ya nyama haya, kwa sababu inakuwaga ngumu tu, yani mtu nakuta katika hali kama ile, alafu na unafanya kunijulia hata hali, wengine hawawezi. Ila nashukuru Mungu tu wewe amekabuka kukupa moyo wa kipekee, na nilikafika nyumbani tu ile faraja ulokanipa pale ilikanipa nguvu, nikaweza kufika nyumbani pale nikapata matibabu na nikawa naendelea vizuri tu. Na juzi hapa nilikaenda hospitali akaniambia ile dude ili tayari nishapona huko, nataka kalitoe tu kesho, kesho kutwa nitakawa sawa tu, nitakawa kama zamani nilivyokawa, nitarudi kazini nitakuwa fresh tu.
Sasa mbona uko rafurafu hivi?
Kazi zetu hizi michongo unayokufanya huwezi kuwa smart, huwezi kuwa msafi kwa sababu muda wote wewe unikahangaika na simenti na michanga tu. Alafu pia uje kuwa smart nayo gharama inikataka hela mtu nikibidi uwe na hela kweli ndo uwe smart, kwa sababu kwa sasa hivi kunyoa tu wanikasema eti kunyoa 8,000 eti mimi nikanyoa 8,000 sababu nikawe na nywele tu nikae nazo, hela nayo ngumu. Maisha haya ndo nafanya nini tu naka unakawa lafulafu tu unakawa ovyo ovyo.
Ila usijali, tutakavyotoka hapa mimi nitakupa hela ukajifanyie usafi, unyoe, yani nataka uwe smart. Haijalishi ni kazi gani unafanya, lakini kila kazi inahitaji uwe smart. Umenielewa?
Wewe ndo utabuka kunipa hela mimi?
Eh, nitakupa hela. Yaani hilo usijali kabisa. Alafu kingine nitakuwa nakuja kazini kwako kila siku. Lazima nije nikujulie hali, unaendeleaje, na kubebea hata chakula, wewe unakula.
Ah,
Usijali. Haya, karibu.
asante. Nilikawa na kiu kweli.
Oh, chari chari we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja, oh, ameacha. Ni kama
Njia gani yangu ninayopita, siyatamani maisha ninayopita. Njia gani yangu ninayopitia, siyatamani maisha ninayopita, mpaka nahisi dunia imenitenga mwenyewe, mwenyewe, mwenyewe.
Butua, Butua, Butua. Hivi ni maisha gani haya ambayo umejichagulia? Yaani umekuwa kama chizi, ulikuwa kijana mzuri, ona sasa hivi. Wewe kabisa kutoka huko kuja kulala hapa njiani. Haya sio maisha yako Butua.
Wewe wa kunielekeza mimi namna ya kuishi, eh? Wewe wa kunielekeza mimi namna gani ya kuwa vile ambavyo mwanaume au mtu yoyote anatakiwa awe? Wewe, eh? Wewe unatakiwa uanze kuwa wewe kabla ya watu kuwa watu. Wewe hufai hata kuitwa mwanamke, kwa sababu ili mwanamke aitwe mwanamke sio kuvaa. Kuna watu wanavaa lakini wako uchi, Na kuna waliokuwa uchi ambao wamevaa. Mwanamke ili akamilike kuwa mwanamke, basi awe na haiba ya kike. Wewe haiba ya kike una, niache.
Mbona unanitusi Butua? Hivi hapa watu wakipita mimi watanifikiriaje? Nyanyuka basi twende tukaongelee nyumbani.
Kwa hiyo wewe unaangalia watu, uangalii kosa lilipo, eh? Nikwambie tu, kuna siku thamani ya mtu itapotea moja kwa moja. Kipindi thamani imepotea, ndipo mtu atakuwa mtu, lakini thamani hana. Bora mimi niliyokuwa hivi nikabaki na maumivu yangu, nikabaki kuwa mimi hivi hivi, kuliko wewe ambao umechagua kuwa hivyo. Wewe umechagua kuchekesha watu kipindi umenuna, ila mimi nimechagua kununa, ila watu wanacheka kutokana na nilivyo. Yaani nanuna ikiwa watu wanacheka, ila wewe unachekesha kipindi umenuna. Nyama.
Butua.
Hey! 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 Niache nyama.
Ndoto za mvua zinaleta tumaini, lakini wingu jeusi haliachi kuninyanyasa. Ndoto za mvua zinaleta
Butua, rudi basi tuongee.
Yanajua kunitesa. Nyumba yangu.
Wewe Swakali, naomba utoke, najua pepo na unanisikia. Toka unipe langu. Nasemaje? Toka unipe langu au nizoe nyanya zote niondoke nazo? Toka unipe langu jamani. Kwangu umekuja kiusalabu sana. Sasa hivi nadai hela yangu, hutaki, unajificha hapo. Najua unanisikia. Naomba hela yangu. Unajifanya kiburi eh? Nakwambiaje nitazoa vitu vyote hivi. Naomba utoke hapo nipe hela yangu.
Dada, za saizi
Sijaziandika.
Umesikia sasa? Nilikuwa mtaa wa pili huko. Nasikia mikelele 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 mikelele, nikasema jamani kuna nini huko au kuna lijizi? Ndio nimekuja hai hai. Vipi una shida gani kwani?
Siwakali namdai hela yangu. Na kuja hapa kuchukua hela yangu anajificha. Najua yupo mna ananisikia.
Ni kweli unamudai, lakini kuna muda unatakiwa mustaarabu. Sawa, mikelele mpaka kule. Ujue kuna lijitu linaweza likajua huku kuna mwizi, ujue nimekuja na gongo alafu anakuta hakuna kitu. Sawa basi, tumiaga ustaarabu.
Ustaarabu gani huo? Ustaarabu unaujua wewe? Yaani mimi nadai changu afu ananiambia niwe mstaarabu. Tuheshimiane. Hata hivyo sikudai wewe. Namdai huyu au nibebe vitu niondoke navyo?
Basi sawa, sikiliza. Kwani unamudai shilingi ngapi?
Namdai 2000. Hapa nikibeba vitu atasema oh, Cheusi mkorofi. Kipindi anakuja kwangu kaja akiwa mstaarabu. Sasa hivi naonekana mimi mkorofi.
Ha jamani. Sasa ile 2000 ni kitu jamani cha kupiga mikelele yote hiyo. Sasa nisikilize. Mimi ile 2000 lako nakupa.
We bwana nipe hela yangu, afu siku nyingine umwambie akome. Nipe hela yangu.
Sasa umemaliza chapa mbaliga.
Mwambie analipa hiyo.
Ha jamani. Yaani kuna muda unaona lidada lizuri limeumbika lakini ni lijeusi na roho yake nyeusi. Dada gani? Wewe si wakali. Si wakali yani katika michezo ambayo unacheza mimi nishachezaga hiyo. Najua upo umejificha huko chini. Toka mwenyewe. Na ukichelewa ndani ya dakika 10 nakula udongo na lamba chumvi na kula na nyanya zenyewe. Nyanyuka mwenyewe. Nyanyuka si wakali. Mdogo usitumie nguvu, mdogo mdogo. Ehe, ehe, ehe. Safi sana. Sasa kabla tujaenda mbele na kurudi nyuma, nishukuru, sema hata asante basi.
Na wewe umekuja kufanya nini hapa?
Sasa mtu nimekuta lidada linafoka, unaona? Nikasemaje shida nini? Oh, mimi namdai. Nikasema si wakali, mimi ni wangu. Nikamchapa mahela yake. Shukuru basi.
Kwani mimi nilikutuma? Nilikutuma uje hapa? Wewe si wewe shauku yako kutoka huku kuja hapa. Wewe kama unajua wewe mtu wa misaada ungeenda kusaidia watoto yatima, toka kwenye genge langu. Nitakuitia mwizi.
Naam.
Nikwambia toka kwenye genge langu. Kwa vipi wewe?
Ila sema kweli amenisaidia yule. Hapa nilikamatika kweli kweli. Sasa hizo nyanya zingekuwa. Ila sema asante bwana.
Yes, madam, niko hapa kusikiliza.
Nimesikia kwamba wewe ni haka mzuri sana.
Yeah, hujakosea. Ndo kazi yangu. Na mimi sio haka tu, ni professional na nimesomea haya mambo.
Oh. Kuna kazi nilikuwa nataka nikupe, si utaweza kuifanya?
Sawa madam, kwenye hayo mambo ndo nayoyapenda, kwa sababu mimi na haki kila kitu, sio vifaa tu wala picha wala sio kwenye simu tu, na haka mpaka kwenye mwili wa binadamu, na haka maini, figo pamoja na utumbo. Kwa hiyo vyote hivyo mimi nafanya.
Kuna simu ina picha zangu mbaya sana, nilikuwa nataka uidukue, uzifute, maana zinanikosesha amani, na mwenye nazo anatishia muda wowote kuziachia.
Oh, hiyo kazi ni ndogo sana kwangu madam. Mimi naomba tu unipe information ya huyo mtu, anafanya kazi gani na anakaa wapi.
Swala la anaishi wapi, anafanya kazi gani, details zote niachie mimi, nitakufikishia.
Sawa, lakini ninachohitaji msaada kutoka kwako. Naomba simu yake niwe karibu nayo, hapo ndo nitapata urahisi mzuri wa kumkamata.
Usijali, kama nilivyokuambia, subiri simu yangu moja tu, weka tayari. Na kuhusu swala la malipo linakaaje hilo?
Oh, malipo. Usijali madam, tufanye malipo baada ya kazi.
Okay, sawa, hamna shida.
Sawa.
Wijadi wewe. Yaani mimi sikuelewi. Yaani wewe umetoka jana uko lafu lafu, unarudi leo upo hivyo. Suruali kali, shati kali, viatu vikali kabisa vile. Hafu nakwambia unanijibu juu juu tu. Wewe hela umepata wapi?
Yaani mtu kawensa mbwe kidogo tu watu mioyo inawapasuka, maneno yakawatoka tu. Kumbe ninapenda mimi ninavyokawa lafu. Mimi ninavyokawa kama chakula nyinyi ndio ninavutiwa, nasikia raha moyoni. Sasa ndo nimejipata hivyo, nimeshakawa sawa, nimekuwa mtu na mimi.
Yaani mimi sio kama wewe, mimi sitaki upendeze au mimi sitaki wewe ufanikiwe, lakini mimi nataka kujua hela umepata wapi, sababu wewe kazi yako mimi naijua. Wewe mtu wa kubeba tofali na umezidi tofali, umejitahidi tofali mbili mbili 300. We 300 unaweza ukanunua tisheti kama hii au suruali kama hii, na 300 hiyo hiyo unanunua viatu vikali kama vile. Yaani hivyo viatu anavaa Mondi, yaani hivyo Mondi analinga navyo, unanunua wewe kwa 300. Wewe sema hela umepata wapi? Au umeniiba hela yangu ya gengeni?
Yaani vile vyake vya gengeni pale ndo nichukue mpalo. Nguo hii ni nini kwa vitunguu kweli? Acha ujinga, mimi hela nimepata mwenyewe kwa mapambano, mtoto wa kiume. Alafu kumbe nimependeza, alafu hanisemi.
Wewe umependeza, yaani ndugu yangu leo kumependeza, yaani umeonekana mtu.
Hayo mengine tutaongea nikirudi. Nitakwambia siri, nitakwambia mkasa nzima. Watu tuna vifua vya kutunza mambo na siri. Kwa hiyo nikirudi nitakwambia, wewe nisubiri tu.
Kwa hiyo unanikazia kusema ukweli? Huyu wewe nimepata wapi? Hapo namwambia ananikazia. Ila sema vile viatu vizuri. Yaani vile mimi ningepata mimi ntanzima wananikopa. Na tena nimevipata. Mimi sivai miguuni kama vile. Naogopa nitachafua. Yaani mimi nikivipata mwendo wa mikononi huu. Na vile kulinga navyo navivaa mikononi. Sema nitafanya mpango nivibe. Hata ninavyoenda shule mama shule nimevivaa.
Ya mapenzi, mapenzi.
Hivi wewe toka nimekuomba pesa 50,000 tu mpaka leo wiki inaelekea kuisha, hujanipa hiyo pesa. Na nikikuangalia hapo kuanzia juu mpaka chini kila kitu ni kipya, na pesa yangu hujaniletea. Una shida gani?
Hivi wewe kwa akili zako timamu unavyofikiri mimi naweza nikapata hela eti alafu nikaenda dukani nikaenda kujinunulia mipalo eti nguo nivae? Mimi ushamba sina. Kwanza mimi sio Mnyamwezi, mimi Makonde. Mimi siwezi tena nikaenda dukani, nikaenda kwenye masaluni kwenda kuzingatia engo kwa hela yangu mwenyewe eti. Kuna mshikaji mmoja tu likasema mimi nina muonekano wa kisanii. Ndio akasema na video yake ya nyimbo, sasa twende pale tukajaijae tu masela, ndo akaninunulia nguo hizi Viatu nataka nipeleke saloni kunyoa. Lakini sio mimi eti kusema eti mimi niende front mwenyewe. Ni kwa kazi yangu ninaifanya ile. Nikatafute hela alafu ninyoe. Yaani mimi hela yangu nikampe kinyozi. Na wakati kuna nyembe za mia mia.
Sawa. Huyo mshikaji wako sijui kakugharamikia sijui ni nini. Mimi nilikuomba pesa, pesa yangu iko wapi?
Na hiko ndio kilichokanileta hapa. Kwa sababu mshikaji baada ya kumfanyia kazi hiyo ndo akaona kweli mimi kipaji ninacho. Kwa hiyo akafanya kunilipa. Na nikasema kabla hela ije poa nikuletee makombo. Ile hela kanambia 50,000 ile. Unikitaka ya dawa. Ndio hiyo hapo hiyo. Hapo mimi sijachukua hata 50 hapo. Yaani hela yote niliyokachukua kule nimekubugia wewe kwa pa.
Hapa sasa ndio tutaelewana. Hata kuongea tutaongea.
Basi kama ndio hivyo baadaye mimi niombe geti la nshikaji pale. Uje tupige story usiku.
Wewe, mimi sinaumwa. Haya, uazime geto sijui kwa mshikaji wako, mimi nije kutafuta nini? Unataka ufanye kitu gani na mgonjwa? Stori gani hizo ambazo unataka kupiga na mgonjwa?
Huu ni mwaka nzima. Sio mtu kuumwa juzi tukapata dawa na hela nyingine hapo ya dawa nitakuongezea. Twende bwana mwenzako mimi ndani refu kweli yani.
Ehe, umenipa pesa ya dawa, kwa hiyo inabidi nikanunue dawa, nikae nyumbani nitumie. Sio tena kuanza kuhangaika hangaika. Nadhani utakuwa umenielewa.
Kwa hiyo ndo naondoka.
PRISON OF LOVE, jela ya mapenzi.
Hiyo hela mwenyewe kanipa na dada wa watu na roho yake nzuri. Nikasema nitafanya mambo ya maana. Yote nimeibwaga kwenye mapenzi huko. Alafu mtu mwenyewe kunipa hataki. Ningempa hata 30,000 basi nibaki tena 20,000. Mimi na muda mwingine kama sina akili.
Kaka, habari?
Salama vipi?
Safi, samani. Nilikuwa namuulizia mkaka mmoja hivi mfupi, mweupe. Zile siku mbili hizi alikuwa ameumia kichwani. Alikuwa anafanya kazi hapa.
Unalizungumzia Richard, si ndio? Richard hapa alijafika, sijui lina mashida gani. Ila anavyolijua lile jamaa lile litakuwa limeenda kwenye harakati zake za wizi na limalaya lile litakuwa limelala guest leo. Jana limechoshwa, limeona leo lisije kazini.
Mimi sitaki kujua tabia zake. Mimi nachotaka kujua anapatikana wapi au anaishi wapi, maana nina shida naye sana.
Sawa, hata kama unataka kujua tabia zake, kuna muda lazima nikwambie unaenda kukutana na mtu gani. Ujue mficha maradhi ugonjwa umuumbua. Kwa lazima nikwambie kwa bwana, jitu unaenda kukutana nalo na uliuzia Richard, limalaya, limwizi. Sasa kwa nini nikufiche? Yaani nikufiche kwani naficha mibange au?
Mimi naomba nielekeze anapoishi ni wapi. Hayo mengine mimi sihitaji kujua.
Unapataka kwao. Sasa na wewe kabinti kazuri, eh? Una shida gani na mtu kama yule? Unaonekana wewe wakishua, umevaa leo mavazi yako. Hiyo inaitwa mgongo wazi. Li mgongo wazi. Yaani kama yale magari ya zamani ya Kivietnam. Unasikia kibanda wazi, ndio iko ulichokivaa. Yaani mara 10 ungekuwa na hata na mimi na makoti yangu tungewezana, lakini achana na hizo by the way, wewe sio vitu vyangu. Umesikia? Chadi linakaa unaona kwenye ile jumba lenye bati nyekundu pale katikati pale. Ukikunja kulia, ukilala nayo tu utakuta kijumba kimoja hivi nje kina kibanda. Ndo hapo hapo kwa kina Chadi, ukienda tukigonga tu hapo. Kama hayupo yeye, litatoka lidada lake.
Haya sawa, asante.
Usijali, karibu tena kwenye ile ofisi langu.
Haya, kazi njema.
Jela ya mapenzi, mapenzi, jela ya mapenzi.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, habari?
Nzuri kwema.
Kwema. Samani, wewe ndo dadake Chadi?
Mimi ndo dada yake Chadi. Yaani nikitoka mimi ndo anakuja yeye. Yaani Chadi unavyomuona pa nimemchukua mdogo hivi.
Yaani nimemlea mwenyewe tabu na raha mpaka nakuwa. Yaani hapa mtaa nzima mimi ndo dadake Chadi na wananijua mwenyewe.
Samahani, mimi nilikuwa namuulizia kama nimemkuta.
Chadi humu ndani hayupo. Yaani ametoka mara moja ameenda kwenye mihangaiko. Wewe ni nani yake?
Mimi ni rafiki yake.
Oh, Chadi, Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado.